Is not something that we can argue about. And number three, we must sort out universal health. Health must be available to every citizen, irrespective of their financial status in society. No Kenyan should sell their property because they want to pay hospital bills. Those three things I want to persuade us as Kenyans. We can argue about other things, we can quarrel about other things, we can compete about other things, but these three is what has delayed the transformation of Kenya, and we have lost a lot of time. That is why Kenya is not together with all the other countries we started with. And therefore, I will do whatever is possible to make sure that we achieve the delayed transformation of Kenya. It is a moment in history that we must pata matibabu na Mkenya asiuze mali yake tena. Kila Mkenya awe na bima ya Kenya ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya. Hiyo hakuna mjadala hapo, hakuna mashindano. Good for everybody and it's good for Kenya. Mimi nataka niwaulize hasa wale watu wako na kazi. Unajua shida ni kwamba kuna viongozi wako katika hii maofisi hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawajui kulala njaa ni kitu gani. Kuna viongozi hawajui kupiga lami mpaka kiatu inaisha kwa sababu unatafuta kazi. How it feels to be jobless. Na kuna watu ambao hawajauza mali yao ndio walipe bili ya hospitali. Ndio mimi nataka niwaulize viongozi, those of you who have resources, those of you who have money, you can hire lawyers, you can for other Kenyans, people who have no food, hungry Kenyans, you have money to hire lawyers, to pay judges so that they can sabotage jobs for millions of our young people, because you have never been jobless and you don't know how it feels for millions of young people in Kenya who today have no jobs. And for those of you who have comprehensive health insurance and you have money to go and pay courts and pay judges so that they can sabotage the opportunity for ordinary people to also access health insurance paid by the government of Kenya so that they don't have to go into trouble making sure that they pay their hospital bills. They don't have to sell their property. They don't have to sell their livestock to pay hospital bills. I want to ask you, please, let us give Kenya a chance. Let us give ordinary people a chance in Kenya. And I will do whatever it takes to defend the right of the people who have no jobs to have a job in Kenya. I will do whatever it takes to make sure that those who don't have health insurance have health insurance in Kenya. It is their right. The Constitution mandates the government. Our manifesto was voted for by the people of Kenya. The legislature passed the necessary laws. Please, let us give ourselves a chance to change Kenya. I am saying that From these grounds, mahali mimi nililelewa, nawaomba wale wengine wote. Najua Kenya iko na matatizo. Kuna watu pale hawajalala njaa, hawajui kupanga vile tutazalisha chakula, tuwache wananchi wengi wasilale njaa. Badala ya sisi kupanga vile ya kuzalisha chakula, wanatufanyia maandamano, wanaweka sufuria kwa kichwa. Hiyo sufuria sijui itasaidia nini. Kuna watu ambao hawajawahi kupiga lami, hawajui kukosa ajira ni nini, hawajui mamilioni ya vijana wetu hawana nafasi ya kufanya kazi. Tumepanga mambo ya housing kwa sababu ndio itatupatia nafasi ya kuzalisha ajira. Pale katika factory kuna watu watafanya kazi. Factory ya uchuma kuna vijana watafanya kazi. Factory ya simiti kuna vijana watafanya kazi. Plumbers, electricians, technicians, watu ambao ni waseremala, carpenters, masons, quantity surveyors, architects watafanya kazi katika mpango huo. Transporters, wale watu wa kutengeneza madirisha, milango na nini. Hiyo watu wote kwa sasa, in the last one year, tumeajiri watu 120,000 kwa housing program. Alafu kuna mtu anasema tusimamishe. Tusimamishe hawa watu 120,000 wafanye kazi wapi? That's the question you want to ask. Sijui kama tunaelewana. So mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, tafadhali, please. Na hiyo ndio assignment mimi niko naye. Mimi nilienda kutafuta kura kwa Wakenya, niliwaeleza hii kazi itafanyika. Katiba inasema hii kazi ifanyike. Sheria wabunge wamepitisha inasema hii kazi ifanyike. Wewe watu wawili watatu msiende kotini ati kutukoroga. Na mimi nataka niwaulize mahakama zetu pia, they should be patriotic. They should think about the welfare of the millions of Kenyans, those who do not have jobs, those who are selling their property so that they can pay hospital bills. We now have an opportunity as a country to change. There was a time when there was no government policy. We now have a government policy. There was a time when there was no leader to make the hard decisions. I am here to make the hard decisions so that Kenya can change. Let us give ourselves a chance to take Kenya forward. Tunaelewana jameni? Kokas biik chepkoroni? Anan kachang'a Kiingereza? Kachang'a mising. Okose? Ais. Ngalen okwek che onetech Kiingereza, kiolen sikini keng'ololchini ng'o? So mimi nimeshukuru sana. I want to thank my good friends again. Let me pay very special tribute.